Sudi yenye ana certificate analipwa milioni 1.2. My friend, muko na akili? Bwana, ni kazi gani mbunge anaweza fanya wakati unakuwa uko hali hatari kukufa? Mbunge anaweza kukutibu uponye? Bwana, tutoke kwa ujinga wa Kenya. Mbunge analipwa milioni 1 yenye ajua kuna kitu anafanya kwa parliament. Wao ndio wanafanya biashara na serikali. Daktari ambaye anaokoa maisha yako wakati uko mahali mahututi, alafu kwa kuna kuja unatuambia kwamba ati daktari analipwa pesa mingi 70,000. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi akilipa madaktari 200,000?
Mr. Speaker, swali.
Bwana, lazima tujue mahali tunafanya, mahali tujue ya kwamba ni nini tunatekeleza.
Swali.
Swali, yeah, sawa. Yeah.
Asante sana Mr. Speaker. Umesema Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa
Bwana, umesikia Kenya wewe, uliza swali, uliza swali, uliza uliza swali.
umesema hakuwa nini? Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi. Wacha kudanganya, alikuwa mlevi.
Sawa, sawa.
Pima hapa kitu.
Continue. Continue.
Ndugu yangu, ndugu yangu,
Order, order, order. Continue. Hiyo sio swali. Continue.
Hakuwa mlevi.
nikisema ya kwamba kuna watu ambao anafaa kupeleka madari ni wengi sana hapa Kenya, wengi wengi.
Continue.
Bwana Spika na wanabunge, ya kwamba daktari na mwalimu na polisi, hao ndio watu ambao wanafaa kushughulikiwa hapa Kenya, na hao ndio watu wamedharauliwa zaidi hapa Kenya zaidi, haswa mwalimu na daktari. Ndugu yangu, angalia, mbunge analipwa milioni 1, haya MCA analipwa 400,000, 400,000, anafanya kazi gani? Alafu huyu daktari yenye ukigonjeka wakati uko mahali ya mahututi, huyu ndio mtu ambaye anafaa kukurekebisha.
Mr. Speaker, point of information.
Toka bana.
Lazima tujue kwamba ni nini tunatafuta bwana.
Wewe umekuwa regular sana. Toka hapo.
Continue.
Bwana Spika na wanabunge, lazima tujue ya kwamba ni nini tunatafuta hapa Kenya. Ndiposa unajua ya kwamba hawa hizi tunachagua kile kuchagua kwa sababu gani? Tumekosa maadili sisi kama wananchi,
Mr. Speaker, you hate information.
ya kwamba saa hii mnanungunika William Ruto ni mbaya, kesho akikuja kwa ballot mtamsahau yale magumu ambayo mlikuwa mnampitia, mnamchagua tena. Baada ya kumchagua bado mnakuja kulia kwa sababu makosa yetu sisi kama wananchi. Ndugu yangu, daktari yoyote aidha ni nurse, kwanza nurse anafaa kuchukua pesa kidogo ni 70,000, hiyo ni nurse.
Mr. Speaker, point of information.
Lazima tujue kwamba ni nini tunatafuta hapa Kenya. Ndugu yangu, unajua swali Bwana Spika.
Mr. Speaker, point of information.
Gani? Aende huko.
Kwani nyinyi ni maoni yenu nataka mnataka?
Order, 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 order.
Wewe ni speaker, hautaniweka break jana.
Order, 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 order.
I'm talking to speaker.
Huyu jamaa anasumbua bwana.
I'm just requesting and I'm talking to speaker and I don't want your authority.
Order, continue.
Talk.
Talk, talk.
Mr. Speaker, I'm just requesting the member on the floor one thing, that he should separate between an intern and an employed individual.
Sir, thank you, thank you.
So thank you.
Ah, yes, he's going to.
Wewe thank you.
I am giving you information, Mr.
Allow him to rise on his point of order, Mr.
Speaker. In fact, this is information, and a lot of us must know. So, Mr. Speaker, an individual who is employed like a doctor is earning not less than 200,000 in this republic. And they are going up to almost a million.
We Masai wana kudanganya.
So, Mr. Speaker, there is also something called job group, which people like Omosh cannot understand. Something in public service.
It's okay.
So, Mr. Speaker, these are interns that are paid 70,000. An individual who has come from school and is on training, they should even be not be paid anything, Mr. Speaker. So they should be.
Haya, Bwana Spika, hawa madaktari ambao wanakuja wanasema kwa wanajifunza, katika serikali iliyopita walikuwa wanalipwa 200,000. Hiyo ndio kitu wanakuja kukombele hapa. Walikuwa wanalipwa 200,000. Hii 200,000, katiba yetu ya Kenya inasema ya kwamba hakuna kurudisha mshahara chini, unaweza ongeza mshahara kulingana na katiba ya nchi yetu ya Kenya. So tunauliza huyu jamaa kuuliza swali kisensi kama hiyo, wanatumia katiba gani?
Sio Mkenya. Hawa ni Waganda wamekuja.
Katiba yetu inaturuhusu kama wana Kenya ya kwamba ukiajiriwa ya kwamba haifai kupunguzwa mshahara yako, lakini wanafaa kuongeza. Hiyo ndio katiba ambayo tunajua, katiba ya Kenya. Swali ambayo nauliza swali kisensi, kwa nini ikifika wakati wa daktari wanadunisha daktari, ikifika ni wakati wa wananchi Wananchi wanakuwa kama tishu. Ikikuwa wakati wa walimu, hawa walimu hawana haja na hawa walimu ndio wamefundisha hao viongozi. Ndugu yangu wa Kenya wazalendo, imefika wakati tukatae ujinga ya viongozi ambao tunachagua. Na ujinga haya sisi wenyewe tunaleta, Bwana Spika, nikimalizia ya kwamba haya ndio vitu inatukula sisi kama wananchi. Ndugu yangu, siwezi linganisha daktari na mheshimiwa baba yangu Uhuru Kenyatta. Ni vitu mbili tofauti. Uhuru Kenyatta ni mwanasiasa babangu, lakini daktari ni mtu ambaye anakutoa katika mali ya maututi. So lazima daktari, hata kama ni mwanafunzi, kama alikuwa analipwa 100,000 akule 100,000, si unapunguza. Alafu mtu ambaye ndugu yangu, ati William Ruto ni doctor, alisomea wapi? Na alikuwa anafanya siasa na amegraduate tu juzi juzi hapa tu, ati yeye ni doctor. Lazima Mr. President aheshimu wananchi ya kwamba sisi ndio tulichagua William Ruto. William Ruto ni mfanyakazi wetu, sio boss wangu. Mimi ndio boss ya William Ruto. Mimi ndio boss. Mwananchi ndio boss. Mimi ndio boss ya polisi. Mimi ndio boss ya daktari. So William Ruto lazima aniheshimu kama boss yake. Lazima wafanye kazi kulingana na katiba. Katiba inasema ya kwamba daktari alipe pesa mzuri, mwalimu alipe pesa. Na imefika wakati, Bwana Spika, nikimalizia kwamba sisi kama wananchi tusimame kidete, tulete mageuzi ya kwamba mahali imefika daktari na mwalimu wamedhulumika ya kutosha hapa Kenya na mwananchi. Hiyo jinga ya wanasiasa sasa hawana pesa. Sasa hivi wabunge wetu wameweka makalio zao huko Dubai. Ati wanasema kwamba sijui benchmarking, wana marking ujinga ya huko Dubai. Pesa zipo. William Ruto, lipa daktari. Lipa daktari William Ruto. Hii ndio jinga na ukumbavu na ukiritimbazu ambao wanataka kuleta hapa Kenya. Lazima walipe daktari, Bwana Spika, nikimalizia, daktari lazima alipe kulingana na katiba yetu.